Today cha kwanza nilichokuwa nataka nifanye ni kujibu maswali yenu yote ambayo mnayaposti kwenye Insta story yangu, ambapo kwa wale ambao waliouliza maswali yao ninayo hapa, then nitawajibu kwa haraka haraka kuhakikisha kwamba kila mtu nimetimiza kile ambacho amekiuliza. Kuna swali la kwanza ambao anasema kwamba au hapa anasema anaitwa mimi ni sina swali, napenda tu kukupa hongera kwa kazi nzuri. Huyu ni Miss Kenny, kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mimi naomba kazi tu. Jamani, kwa huyu anasema yeye anaomba kazi, kitu ambacho sijajua kwa sasa hivi hatuhitaji mfanyakazi mpya, but next time aendelee kuwepo kwenye page yetu, tutaweza kutoa hizo fursa kwa sababu ni kwa ajili ya watu wote page yetu hii. Swali lingine anasema nina mtaji wa 100,000, biashara gani itanifaa dada Haika? Jamani, huyu hapa anaitwa The Real Fari Kind anasema kwamba ana mtaji wa 100,000, ni biashara gani inaweza ikamfaa? Kwa mimi nataka nimshauri kwamba kuna YouTube channel yangu hii hapa, kuna video ambayo nimeelekeza ni jinsi gani unavyoweza kuanza biashara bila mtaji. Nitaipini hapo chini, nitaweka link yake hapa chini kwa utaenda kuiangalia jinsi ya kuanza kufanya biashara bila mtaji kabisa. So nafikiri The Real nini, The Real Kind, jamani, muwe mnaweka majina ya ukweli kwenye peji zenu. Yaani hii hapa ni cha kwanza tu hapa ni kazi wewe kupata hata kuuza, kwa sababu jina lako tu kulitamka hapa mimi ni kazi. Kwa hiyo nakushauri fuata linki ambayo nimekuwekea hapo chini, itakusaidia kujifunza zaidi. Unafanya kazi nzuri sana. Huyu ni Will Samuel anasema unafanya kazi nzuri sana madam, lakini mimi naomba namba yako. Jamani Will, namba zote zipo kwenye peji yangu, ni namba zangu, lakini ndio namba za ofisini kwangu. Kuwasiliana na mimi direct ni lazima tufahamu kwa nini unataka kuwasiliana nami, nami tutaweza kukujibu kiurahisi zaidi. Okay, huyu hapa anaitwa Named Favor. Jamani, naomba muandike majina yenu ya kweli. Anasema kwamba unanishauri kuanzia biashara alone au kushare wawili ama zaidi? Hapana, sikushauri kuanza biashara na kushare na mtu, nakushauri anza biashara yako mwenyewe. Yes, hiyo itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa nini ushare na watu mwanzoni? Ya, unajua kumtegemea mtu hauwezi kuwa na ile drive kama ya kwako. Umeelewa? Mimi hapa naweza nikafanya kazi masaa 24 non-stop, lakini nina watu ambao ukimwajiri tu mtu tu, yeye anakuambia anafanya kazi bado ni masaa 8 amemaliza, hatagusa kazi yako tena. Lakini wewe ndio una uchungu na kazi yako. Kwa I suggest fanya biashara yako mwenyewe. I'm sorry kwa distraction jamani. Okay guys, mtu mwingine anaitwa Sweet Baby Outfit anasema Haika mambo na mambo kwanza, love you but please naweza kufanya kazi na wewe? If yes please naomba contact zako please. Jamani, kufanya kazi na mimi zipo kazi zangu sasa zinaonekana kwenye peji yangu na namba za simu ziko kwenye peji yetu hapo, ziko nyingi kama tatu hivi. Kwa piga zote, sema unataka kufanya kazi gani na sisi, nasi tutakusikiliza na tutakuhudumia. Okay, huyu hapa anaitwa Floriana Boni anasema anataka kulipia oda ya hereni. Floriana, karibu sana. Namba za ofisini ni 0675 121 121. Unaweza ukapiga ili ufanye malipo ya hereni. Karibu sana. Okay, huyu hapa anaitwa Agiza China Store. Huyu anatuagizia bidhaa kutoka China. Anaitwa natakiwa kuwa na mtaji wa shilingi ngapi kwa biashara ya pochi na viatu? Je, bilioni 30 itanitosha? Jamani, Agiza China hii milioni 30 ni mingi sana, nyingi sana, nyingi sana. As long una wateja tayari, lakini kama una wateja wewe ni pesa itakuteketea yote. Kwa hiyo ni hela ambayo inakutosha kabisa. Okay, anauliza tena swali lingine anasema kwamba naomba kujua gharama za kwenda China na kurudi na malazi kwa siku, chakula na kila kitu. Agiza China, nimeposti video nzima ya kuelezea ni gharama kiasi gani zina cost kwenda. Kuna interview ambayo nimeiandaa ambayo inaonyesha, inaeleza kabisa kwamba ni jinsi gani, gharama kiasi gani za kuishi China kwa wewe mfanyabiashara. Kwa hiyo na suggest ni vizuri ukaiangalia vizuri, nitaweka link yake tena hapa chini na ukaiangalia tena kwa mara nyingine, itakusaidia sana. Ni vizuri uende kwa hesabu before hujafanya kufunga biashara, hujatengeneza mpango wa kwenda China. Okay, huyu hapa anaitwa Robert Rita anasema naomba unisaidie namna ya kuanza kufanya biashara online na vitu gani vya kuzingatia ili kupata wateja. Okay Robert, nategemea kwanza ni biashara gani unaifanya, basi hakikisha kwanza unaandaa page yako, unahakikisha kwamba watu wanakuamini. Tuoneshe uhalisia wa duka lako, tuoneshe ni hiyo kwa nini bidhaa yako inatusaidia nini, kwa nini tununue. Kwa hiyo tuone benefit zake na kwa nini tununue hiyo bidhaa yako. Ukiweza kutuaminisha sisi kwa nini tununue bidhaa yako, ina uhakika lazima tutasapoti biashara yako. Kwa tips zaidi tumeenda pia kwenye peji yetu, mambo mengi sana nimezungumzia kuhusiana na kufanya biashara mtandaoni. Kwa hiyo natumaini yatakusaidia. Kwa maswali zaidi unaweza kuendelea kucomment hapa au angalia video iliyopita kwenye hii YouTube channel yangu na itakuelekeza zaidi na zaidi. Okay, huyu hapa anaitwa Isa Franki anasema nataka kuagiza zile tairi za pikipiki. Je, unapimaje quality na order?
Quality na order ni pisi ngapi unaanzia? Jamani, zile tairi mtu anatakiwa aanzie kuanzia pisi 50. Yes, na swala la quality ni kwamba sababu mimi ndo naenda kwa dukani nimeiona ni quality nzuri, nitakupigia picha kama you are very serious. But video zote ziko kwenye page yetu, unaweza ukaona vizuri. Kama ni kitu ambacho unakitaka basi unaweza ukaweka order. Kwa hiyo piga simu ofisini na kwa ambao ni 0675 121 121 ambayo itakusaidia wewe zaidi kwenye kuwasiliana nasi na kupata majibu yako kiurahisi zaidi. Jamani, Official Violet anasema kwamba nakupenda we dada, soon ninaanza biashara ya pochi. All the best my dear Violet, natumaini kwamba utafanikiwa zaidi na zaidi kwenye biashara yako. Cha muhimu kuwa consistent, jitume mama, lazima upate wateja, ninakuhakikishia hilo. Online tumefanikiwa wengi. Okay, huyu hapa anaitwa Ala Modi Beauty Salon. Okay, mfano kama nimeagiza mzigo wa Alibaba na hauna agent China unafanyaje? Ni vizuri ukawa na agent ili kupunguza gharama za usafiri, maana Alibaba unaweza kukusafirishia mzigo but kufika kwa mzigo wako utakuwa ni cost kubwa, but nafikiri bado hiyo ni suggestion nzuri sana kwa wewe kuitumia. Okay, na hereni na design za kipenzi jamani, kwenye grupu letu unaweza ukapiga simu ofisini kwetu 0675 121 121 ukawekwa kwenye grupu ili uone picha zote za hereni zilizopo. So guys, haya ndio maswali ambayo nimeweza kuyapokea kwenye Insta story yangu. Kwa hiyo kwa wengine ambao wanataka kuendelea kuuliza maswali, unaweza kwenda kwenye Insta story yangu Business Eagle Startup au Haika Masawe, ambapo utaenda kuendelea kuuliza maswali yako yote kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka China, kuhusiana na kupeleka bidhaa kutoka Tanzania kwenda China. Kwa hiyo ni wewe hapo tu na maswali yako, mimi niko hapa kwa ajili ya kujibia maswali yenu yote guys. So follow me for more tips za kuendelea kuagiza bidhaa kutoka China and I can say bye bye for now.